Mchana.
Mzuri mzuri kabisa, asante.
Karibuni sana. Risala fupi ya mahafali ya 4 ya shule ya awali ya Aladin, Novemba 11, 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kuwa na afya njema na kuweza kuhudhuria mahafali hapa leo. Aidha, tunakushukuru wewe mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana kwa kuamua kuja kujumuika nasi katika mahafali hii ambayo ni mahafali ya 4 tangu kuanzishwa kwake. Shule ya Aladin tunasema karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, shule ya awali ya Aladin ilianzishwa mwaka 2019 ikiwa na idadi ya wanafunzi wawili ambao ni Rabia Ali ambaye kwa sasa yupo shule ya msingi HBS darasa la kwanza na Abdurrahman Shiali ambaye anasoma shule ya msingi Mafia Iman ambayo ilikuwa ikijulikana kwa jina la Nusra hapo mwanzo. Shule ya awali ya Aladin inafundisha watoto katika hatua mbalimbali ambazo ni baby class, middle na top class. Hatua ambazo huwajengea watoto utayari, ujasiri na kujiamini kutenda wao wenyewe. Hivyo basi shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi 5. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufika leo katika mahafali hii shule ya awali ya Aladin ina jumla ya wanafunzi 120, kati yao wasichana 70 na wavulana 50. Hivyo basi tuna furaha kubwa na huzuni moyoni mwetu kuwa leo tunaaga wanafunzi 33, wasichana 25 na wavulana 8. Tulitamani sana kubaki nao, lakini wakati umesema na wanatakiwa kujiunga na elimu ya darasa la kwanza kwa mwaka 2023-2024. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, wananchi, mabibi na mabwana, shule ya awali ya Aladin imepitia changamoto ambazo zimeleta mafanikio kama yafuatayo. Mafanikio: kupokelewa na kukubaliwa na wananchi kuja kudahili watoto wao kutoka watoto wawili hadi kufikia watoto 120. Tunawapongeza sana na tunawaomba waendelee na moyo huo, kwani shule ya awali ya Aladin ni kwa manufaa ya jamii. 2, kutambulika rasmi kwa shule ya Aladin kiwilaya, kimkoa na kitaifa kwa kupata usajili wa kudumu wenye namba EA 302 kama zilivyo shule zingine zote nchini. Kutekelezwa kwa ahadi zilizotolewa katika mahafali ya tatu ya mwaka 2022 kama vile kuchimbiwa kisima cha maji na kuweka sakafu maeneo ya viwanja vya ndani ya shule. Pamoja na mafanikio hayo, Aladin inapitia changamoto zifuatazo. Changamoto moja, hali ya usafiri kwa wanafunzi bado inasumbua kwa kutokuwa na huduma ya gari kwa wanafunzi na walimu. Ingawaje suala la usafiri tunatarajia kulitatua hivi karibuni kwa kushirikiana na kamati ya shule na wadau wa elimu ambao wanaonyesha nia ya dhati ya kutatua changamoto hii. Umaliziaji wa ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tatu, upungufu wa vifaa vya michezo. Hivyo basi tunaomba wadau wa elimu, wananchi, taasisi mbalimbali na watu binafsi waendelee kutuunga mkono na kutushika kwa chochote watakachobarikiwa ili kutuwezesha kupunguza changamoto hizo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mambo yote yanayoendelea kutupa changamoto na mafanikio mbalimbali, shule yetu ya Aladin tunayo ndoto ya kuanzisha na kusajili shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la sita kwa mtaala wa elimu. Kwa kufuata mtaala wa elimu. Tunatarajia shule hiyo itatoa elimu kwa lugha ya Kiingereza. Ili kufanikisha hayo, tunapenda kuwakumbusha wazazi wote wenye watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi 5 kuwa tayari kuwaleta watoto wao kupata elimu bora kama taasisi ilivyolenga kutoa elimu bora kwa wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, shule ya awali ya Aladin inaona furaha na fahari kubwa sana kuwapongeza na kuwashukuru wadau wa elimu wafuatao. Serikali ya kijiji cha Kegani kwa uungaji mkono uliotuwezesha kuwa na utulivu wa kuendesha taasisi hii, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya udhibiti ubora wa shule, ofisi ya mbunge, Uongozi wa Maisara Mafia Beach, Mafia Diving Planet, Haswa TV kwa kurusha matangazo yetu, wazazi na walezi wote wa shule ya awali ya Aladin. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani zetu hazitakamilika kama uongozi wa shule ya Aladin chini ya kamati yake ya shule inayoongozwa na mwenyekiti Ali Hassani Mondo kwa kushirikiana kwa dhati kabisa na Habiba Mandale pale wamejitolea kusimamia shule hii bila malipo ya aina yoyote. Daima hatutaacha kuwapongeza uongozi wa wanakikundi cha Vikoba kijulikanacho kwa jina la Mapambano kwa maamuzi yao mazito walioyatoa kwa kupisha ujenzi wa shule hii. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, shukrani nyingi sana zikuendee kwako kwa kuweza kutuvumilia hadi kufika muda huu, na tunazidi kuomba baada ya risala hii tunakuomba utoe tuzo, vyeti na zawadi mbalimbali katika ngazi za ufundishaji na ujifunzaji. Asante sana. Risala hii.